Tuanze na taarifa hii. Kama nilivyosema, ni kwamba vijana wanne ambao waliripotiwa kutekwa nyara mwezi wa Disemba wameachiliwa asubuhi ya leo na baadhi kuungana na familia zao. Taarifa hii iliandaliwa na Ashley Atieno na kutiwa sauti na Laban Shaban. Tazama.
Billy Mwangi ambaye alitoweka tangu Disemba 21 alitekwa nyara nje ya kinyozi huko Embu. Baada ya sintofahamu ya zaidi ya siku 15, hatimaye alirejea nyumbani Majengo Embu ambapo alipelekwa hospitalini.
Yeye mwenyewe ndiye alijileta na tulikuwa na mamake hapo nje tukamuona. So tunashukuru Mungu.
Peter Muteti aliyetekwa nyara Disemba 21 huko Uthiru alichukuliwa na familia yake hapa jijini Nairobi akiwa amechanganyikiwa na hakuweza kueleza masaibu yake. Familia yake imethibitisha kuwa sasa yuko chini ya uangalizi wao. Aidha, Bernard Kavuli na Roni Kiplangat wote waliachiliwa leo asubuhi. Bernard Kavuli ambaye alitekwa nyara Ngong alipatikana Kitale, naye Roni kuachiliwa huko Machakos. Kavuli anatarajiwa kufikishwa jijini Nairobi kutoka Kitale, huku mawakili wake wakimsubiri katika kituo cha polisi cha Ngong. Aidha, mchoraji vibonzo Kibet Bull bado hajapatikana na familia yake imepokea tu taarifa kutoka kwa kakake Roni Kiplangat. Steve Mbisi ambaye pia anaripotiwa kutekwa nyara hajapatikana. Kuachiliwa kwa Mwangi, Muteti, Kavuli na Kiplangat kunasadifiana na mvutano uliokithiri nchini, huku maandamano yakipangwa jijini Nairobi na miji mingine asubuhi ya leo. Waandamanaji walikuwa wameapa kufunga barabara kuu wakidai haki na kuachiliwa kwa wale wote ambao bado hawajapatikana. Yakijiri hayo, mbunge wa Mathira Eric Wamumbi ameiandikia idara ya upelelezi DCI kuchunguza hoteli moja hapa jijini Nairobi anayodai inatumika kuandaa mikutano ya kupanga njama za kujiteka nyara ili kuchochea umma.